We have been dealing with the spirit of poverty, where it comes from. And before that, we were talking about giving to God. We were talking about types of offerings. And we dealt with some of them. But because giving is very wide, we will not go back to where we came from. But I just want to conclude that part of poverty and why people believe that they cannot give because they don't have. Nikiwa pale, nakumbuka ya kwamba kuna siku neno la Mungu lituambia kwamba wale hawana hata ile kidogo wako nayo watanyang'anywa, na wakinyang'anywa itapewa wale wako na nyingi. Do you remember that? Praise the Lord. Meaning that every one of us has something to give. So, kwa nini Yesu akasema ya kwamba wale hawana hata ile wako nayo watanyang'anywa? Kumbuka ya kwamba at that time Yesu alikuwa anaongea kuhusu wenye mtu ambaye alipea watu vitu ili waende wakazalishe, na wakati walienda kuzalisha, yule alipewa 5 akazifanya zikue 10, yule alipewa 2 akazifanya zikakuwa 4. Na the interesting part of that scripture is that when Jesus was talking about it, hakusema ya kwamba aliyepewa 10 baada ya kurudishiwa ile 10 aliachwa hivyo tu. Maandiko inasema na akachukuliwa akafanywa mkubwa ama akafanywa bwana juu ya miji 10. Do you remember that? Akafanywa bwana juu ya miji 10. Why was Jesus talking about them being given cities to rule over? It's because Jesus was talking so much about the kingdom. So our prosperity, our finances, and everything that we have should be for only one purpose: to advance the kingdom agenda. Praise the Lord. So chochote kile uko nacho inastahili kusingi katika akili yako ya kwamba ni cha kupeleka ufalme wa Mungu mbele. So wakati mwingi sana huwa tunashindwa na kutumikia Mungu na tunaachia utumishi wa Mungu kwa wale ambao wanasimama kwa madhabahu, pasipo kujua kila mmoja wetu ako na share ya kutumikia Mungu. Mguze mwenzako mwambie tumikia Mungu kwa kiwango ambacho uko nacho. Kuna wale waliitwa kwa madhabahu, walikuwa wanaitwa Walawi na makuhani, na miaka ya Agano la Kale hata shamba hawakugawiwa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ana expect ya kwamba they will be serving upon the altar throughout or continually. Hallelujah. Wakienda kujitafutia, kutafuta school fees, kutafuta pesa, kutafuta mali, kutafuta urithi, hawatakuwa na ample time to hear from God, because they were hearing from God and then they were taking the message to the people. Hallelujah. Na hata wa leo pia Mungu kuna kitu cha maana alifanya baada ya at the time of crucifixion, baada ya kitambaa cha hekalu ama curtain kupasuka na kila mmoja akapewa nafasi ya kwenda kwa madhabahu. Ilikuwa ni nafasi ya kila mmoja akuwe kuhani, kila mmoja akuwe kuhani. Praise the Lord. Kuna kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Pia kuna kuhani ambaye amepewa mandate ya kuangalia makuhani wadogo kama nyinyi sasa. Praise the Lord. So maana ya curtain kupasuka ilikuwa wewe sasa utakuwa unabeba sadaka yako unajiletea kwa madhabahu. Kitambo ilikuwa unaleta, kuhani anachukua alafu analeta kwa madhabahu. Lakini sasa baada ya Yesu kuja ili change, ikawa sasa wewe utakuwa unakuja na sadaka yako kama kuhani, wewe unajiletea kwa madhabahu. Sasa kuna shida.
Kama wewe hauna sadaka, utapeleka nini kwa madhabahu? What will you offer? Ukija hauna, kama umekuja bila sadaka, unaweza enda katika the book of Romans chapter 12 verse 1. The book of Romans chapter 12 verse 1. Kama kabisa kabisa ulitafuta ukakosa, ulistahili ukuje kama wewe mwenyewe ukiwa dhabihu. Nashukuru Mungu kuna mtu ako mbele. Inasema, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as living sacrifice. You present what? You present what? Yes, you present your bodies as a living sacrifice, wholly acceptable unto God, which is your reasonable service. Reasonable service. Now here is where the problem is. And that is why I am talking about the spirit of poverty. Those who have it, they serve God mpaka na mili yao na mali yao. Wale watu wako nacho, they don't have time to waste. They don't have time to waste. Those who have it, they don't have time to waste. So, poverty starts from mindset. And from your mind is where time is wasted. Hello? Poverty starts from time wasting. If you are not good time manager, my friend, hiyo kitu inaitangwa umaskini itakuwa inabisha mlango kwako kila siku, kila siku, kila siku. One day I said this and I will repeat it again. Kuna kamtajiri kamoja kamchina kanaitangwa Jack Ma. Kakaulizwa siku moja, kakafanya comment, kakasema ya kwamba utajiri wa ulimwengu, the world wealth, inakuanga katika mikono ya 7%. 7% in the world. Utajiri wa ulimwengu uko kwa mikono ya watu 7%. So 93% huwa wanasaidia 7% kutajirika. Na akasema hivi, hiyo okay, akaulizwa kwa nini haichukuliwi igawanywe hiyo utajiri ya ulimwengu kama iko kwa watu 7%, kwa nini isichukuliwe? Si hata unaweza uliza hivyo, kwa nini isichukuliwe ibreakiwe down kwa 93%, kila mtu akuwe na share na umaskini uishe duniani? Alijibu akasema hivi, hata ikachukuliwa hawa 7% waachwe hawana kitu, ipewe 90%, in 6 months time itakuwa imerudi kwao. Thank you so much. Hii ni formula ambayo Yesu aliiweka ya kwamba aliye nayo itaongezewa na yule hana atanyang'anywa. Sasa nataka kila mmoja akatae kukua hana, na inaanzianga hapa church ya kwamba sina, hata tukifanya project sina, hata tukitoa sadaka sina, hata tukitoa tithe sina, hata tukitoa thanksgiving sina, hata tukitoa sacrifice sina, hata tukinunulia watoto chakula sina, hata tuseme sasa tununulie watoto chai sina, hata hakuna mtu anajua anakunywanga uji akitoa wapi, kwa maana sina. The moment unasema huna, hata hiyo uko nayo, mkono mrefu unaingianga unachukua, alafu inapewa yule ako nazo. Hebu ambia Roho Mtakatifu akusaidie usiseme tena huna. Umeona vile ni ngumu kusema uko nayo, maana saa hii ninatamani one day tukue matajiri zote, na utajiri huanzia kwa time. Time. Na umaskini pia huanzia kwa time. Si hata kama si Mungu, si sababishe nature ikuogope kidogo. Praise the Lord. Woo. Si mniruhusu nifundishe watu hii kitu. Manage time na hata nature, kwa maana time inakuanga katika nini ya nature. Hata nature yenyewe itaanza kukupatia respect.
Ninajua kuna mtu saa hii anisikizi, maana hii si ya mbingu, si ya mbinguni. Yesu aliongea 30% kwenda mbinguni, 70% aliongea mambo ya wapi? Hapa, na tena ya pesa. Hii ninawaongeleza saa hii. Kwa maana ukikosa, my friend, wacha nikuambie ukweli. Kama hii shida uko nayo itakusukuma, hiyo design inakusukuma, kuingia mbinguni itakuwa ngumu. Ndio maana ni Isaia ngapi inasema Roho wa Mungu yu juu yangu? Isaia 60. Ni 61. Niwekee hiyo. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. Wacha niangalie translation yangu. Hii yako ni gani? Ninaona kama inaongea kitu kingine. Oh, kumbe umejua ile nilikuwa natafuta. Unaniwekea kitu kingine hapa ambayo ni kizungu hatu kusoma shule. Unajua hiyo hatu kusoma? Haya, wacha sasa tusome ile kizungu tulisoma wapi? Shule. Na tutasoma mpaka Kiswahili. Nikimaliza na hii weke Kiswahili. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to where? Weka Kiswahili. Haya. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nikahubirie wanyenyekevu habari njema. So pia Kiswahili ingine ya Tanzania inasema nikahubirie maskini habari njema. Yako ni ya Tanzania ama ni ya huku? Ama ni kama ile tunasoma pale? Yako inasema pia wanyenyekevu. Oh, hiyo si ya Tanzania. So, okay, wacha nikuje kwa hao wanyenyekevu. Unajua kuwa pua huwa inanyenyekesha watu. Unajua kuwa pua inanyenyekesha watu. Unapata mtu ni mnyenyekevu kabisa. Kabisa yani. Yani ni mnyenyekevu mpaka. Lakini wacha pesa iingie. Kamshahara tu ka 20,000. Ako kwa mbaa. Hata hapatikani. Hata kwa ploti yeye ndiye anakanyanga karai za watu. Yeye ndiye anaangusha hanga kwa nini? Kwa zile nguo zimehangiwa kwa line. Akisema nitalipa. Nitalipa. Lakini ukashangaa huyu ni yule mtu alikuwa mnyenyekevu hivyo. Shinda unyenyekesha watu. So usinifanye hapa ati umenyenyekea sana. Tutakuona siku ile pesa itakuja. Kuna mtu anaelewa venye nasema? Mtu ni mnyenyekevu haunjui sura yake mpaka pesa iingie. Especially wanaume na hata wasichana wa siku hizi wanaenda mbali. Wanaume akiwa hana pesa ni mzuri. Ni mzuri. Hey, ni mzuri. Hata kanisani anakuja mapema sana. Lakini pesa ikiingia anaanza meetings, ati sijui ako na meetings sijui wapi, ako meetings sijui wapi, ako meetings sijui wapi. Na hiyo meeting nyingine utapata wanakunywa. Unyenyekevu wote unaisha. Sababu kubwa saa hii ya wewe kukaa hapa hivi na hiyo stage huko, Mungu ashaona kesho yako, akanjua tu akikupea hutawahi kanyanga kanisa tena. Hata juzi nimekutana na mmoja akaniambia, mimi najua mchungaji wa mchungaji, mimi nataka nilianza kushindwa na kuja kanisa kwa sababu watu wanatoka wamechelewa na kuna club ambayo mimi ni member, ha? Mimi ni member na tunakutananga saa 6:30. Unyenyekevu umefanya. Wacha nirudie tena. The Spirit of the Lord is upon me. Yaani Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu wangu ili nikawahubirie maskini habari njema, na waliofungwa kufunguliwa kwao, na wale wagonjwa niwatangazie uponyaji wao. Praise Jesus.
Ukienda kwa maana nataka tuende tukiupgrade pole pole. Ukienda kwa church ambayo gari zimepakiwa mpaka huko nje, hata staili ya mahubiri inakuanga tofauti. Staili ya vyombo. Nilikuwa naangalia kijana anatuconnectianga vyombo hapa. Hata sauti ya vyombo inakuanga tofauti. Utajiri ukiingia, sauti ina change. Siku ile utapata kwa nyumba yako dada, wewe kila wakati unaongeanga sauti ikiwa juu, unjue ile roho ya umaskini imejaa kwa hiyo nyumba, imepita mipaka. Maana utajiri unatakanga sauti imetulia. Hata juzi nilisikia amesema pesa itakangi kelele, lakini upata kwa nyumba wewe na wasichana wako mnashindana nani anaongea zaidi ya mwingine. Ambia Mungu hapa tutoe. Ambia Mungu hapa tutoe. Hallelujah. Kai. Sasa nilienda direction gani? Si Mungu anisaidie. Kwa nini maskini ahubiriwe injili? Kwa nini maskini ahubiriwe injili? Ili akili yake turudishe katika Romans chapter 12 verse 2. Ili akili yake ibadilike. The meaning ama sababu kubwa sana ya kuhubiriwa, it for our mindset to change. Praise Jesus. Hallelujah. Pia ukiwahi pata saa ile mnakula story. Mnakula story pamoja na chakula. Unaonanga kukula story pamoja na chakula? Kweli utapata mnakula chakula pamoja na story, unjue umaskini kwako bado unapiga hodi. Hallelujah. Maana hapa uko na kasoro. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your, shida yako yote inakuanga kwa mind. Na hapa kuna mtu anasema mimi ni wa single mother, ndio maana niko na hizi mashinda zote. Uko na mashinda kwa maana wewe ni wa single mother. Uko na mashinda kwa maana hapa kuna mahali pamekataa kutoka. Kuna mtu anasikia hii? Hauko na shinda maana wewe ni wa single mother, uko na shinda maana hapa pamekataa ku transform. Imesema but be transformed by the renewing of your mind. Sasa wewe una waste time kwa kitanda. Tuko kwa time management, usisahau. Una waste time kwa kitanda, maana hata ukiamka haraka unaenda wapi? So ukimaliza unaenda kwa jirani yako ambaye bado hata yeye anafanya nini? So sasa mnaacha ku waste time, mnaanza ku kill time. Wewe hujaelewa. Wacha nirudie tena. Mnaanza, wewe una waste time kwa nyumba yako kwa kitanda, maana hakuna mahali kwa kuamka uende. Ukimaliza kuamka, ile roho ya umaskini haiwezi kukwambia una vyombo unjaosha. Haijakwambia kuna nguo unjafua. Lakini imekwambia uende kwa jirani. So kwa jirani umeenda ku kill time. So unaenda mna kill time mpaka saa 9. Alafu kama umeolewa unakumbuka mzee ako karibu kurudi. So unakimbia. Sasa mzee akija anapata unakimbia hapa na pale, hapa na vitu ziko disorganized, kila kitu iko disorganized, kila kitu iko disorganized. Kwanza wandanda kama uko hapa na unatokanga kwa kitanda hivi, unafaa urudi shule. Kila mwanamke anafaa akiamka akitoka kwa kitanda anaiangalia kwanza. Kwa sababu gani? Wanawake wanakuanga na mambo mengi. Kama hujaelewa enda kwako. Hallelujah. Na ukimaliza kuiangalia unaifanyia kazi. Si kutoka ukiwa umeenda. Alafu unakuja jioni ndio unaanza kufanya bracket. Jioni.
Wacha tu nisikwambie, shame on you. Hallelujah. Ulikuwa unakimbia wapi? Kukill time. Everyone who has nothing, shinda yao ilianzia hapa, in your mind. Hallelujah. Mimi nasikia kukwambia uguze hiyo kichwa uambie akili yangu badilika. Inaweza sikia? Inaweza sikia? Kuna kitu huwa inaitwa strongholds. Nilisema saa 7 kamili lazima tutoke. Sasa kuna mtu hapa anasikia amekasirika ya kwamba bado hujasema Roho wa Mungu shuka, shuka, atashuka. Lakini leo nataka kwanza tushughulikie wapi? Our mind. Kwa nini majirani zetu wanapaki magari saa 2 kamili? Huyo mtu akiamka, huyo mtu aliamka akaosha gari yake, akakunywa chai, akaoga, akavaa, akajiangalia vizuri, akajipaka loloni, wale wanajipakanga loloni. Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke akajipiga kaspray kiasi, akajiangalia vizuri kwa kioo, akaona ako sawa kwenda kwa nyumba ya Mungu, akatoka, akaambiwa watoto wake ingieni kwa gari, wakagurumisha gari. Saa 2 kamili wako kwa church. Lakini wewe isipokuwa tu wewe unaingia kwa mbavu uoge na hao watoto wako wawili, hakuna kitu kingine. Lakini utafika hapa saa ngapi? Saa 5 hata. Saa 5 hata. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naingia kwa nyumba narudi. Hata nikiulizwa nilikuwa nafanya nini? Sijui. Because ulimaliza ku waste time mpaka ukaanza kukill. Nani alikwambia time inaweza kukufa? Haikufangi. Hamkusikia wakisema time haingojangi mfalme? Kuna mtu alisikia hiyo? Mimi naongelesha watu wana killing time. The more you continue to kill time, the more you continue to become poor. My friend, hata kama uko na kitu saa hii na bado una waste time, itaendelea kupungua, ipungue, ipungue mpaka ifike mwisho. Nilikutana juzi na mtu akaniambia, mchungaji, venye unaniona hivi, mimi milioni zimewahi kupitia kwa hii mkono yangu. Millions. Zilipitia, nilikuwa nabebwa na magari kubwa kubwa. Nikamuuliza, halafu saa hizi iko wapi? Saa hizi iko wapi? Sijui. Nikamuuliza, hukujua vile zilienda? Sijui. Mimi nilijipata zimeenda, zikaenda, nikapata marafiki zangu wameenda, nikapata niko peke yangu, nikajipata kwa madeni. Na saa hii ile madeni niko nayo mchungaji. Nafaa niuzwe pamoja na watoto wangu. Hiyo ndio state ile watu wako nayo huku nje. Na shida ni they are killing time. So transform your mind. Transform. Hey, hey. Be you transformed by the renewing of your mind. Muguze mwenzako mwambie hii akili yako hii. Muguze kichwa. Mwambie hii akili yako hii. Mwambie tena hii akili yako hii ibadilike. Ifanywe upya. Ifanywe upya. Kwa nini nasema renewing? Kwa maana Mungu aliiumba ikiwa nzuri. Sisi wenyewe tukaicorrupt. We need to renew it again. Ikuwe new. Are you here today? Praise the name of the Lord. Are you here today? Praise the Lord. Are you here today? Make sure that you are transformed. Make sure that your mind is. Amen. Ukishafanya hivyo, pesa inaanza kukunukia. Maana pesa inakuanga na macho, inakuanga na masikio na inakuanga na mapua. Huwa inanusa. Huwa inanusa. Nani amewahi enda bank akapata kukinuka vibaya? Nani? Niambie bag moja niende nikaione. Nani amewahi enda kwa bank akapata kukinuka vibaya? Nani amewahi enda kwa ofisi kubwa akapata kukinuka vibaya? Hakuna. Maana wanajua harufu mbaya ikiingia pesa hupotea. Let me tell you, harufu mbaya inakuanga is a sign of demons. So ukipata kwa nyumba yako kuna nukanga vibaya. Kuna nyumba tulienda tukakaa pamoja, tukakodisha na mke wangu. Kumbe septic ilikuwa imejengwa na hapo karibu. So ulikuwa unapata kuna masaa inafika kaharufu kanaingia kwa nyumba fu fu. Zile siku nilikaa kwa hiyo nyumba, pesa Ilikuwa inanisikia ikiwa Rongai, inapiga U-turn, inaenda Kiserian. Nikaambia mke wangu hapa unajua kuna shida. Sasa tukaanza kufikiria ni zile shida za, unajua kuna watu wanatoleanga madhabahu nyumba zao. Tukaanza kufikiria ni nyumba imetolewa madhabahu, ndio maana tumeingia tukafilisika na mambo zikaenda vibaya. Nikamwambia hapa tunahama. Hapa tunahama. Hiyo wakati tulihama hivi, mwezi moja tulikuwa na gari. Just one month. Vitu zilifanyika hivi, zikafanyika hivi, nikapata kwa akaunti yangu kuna 300,000, zikafanyika hivi, nikapata haya, gari itapatikana kidogo kidogo. Nilikuwa naingia hapa na gari kubwa kubwa. Hata hiyo nyumba yako iko kwa mtaro, enda uhame. Kuna watu hapa kwa nyumba iko karibu na mtaro wa sewage, enda uhame. Au hujakorogewa hapo. Hiyo ni ya landlord, si yako. Tafuta nyumba mahali hakuna harufu mbaya. Hey. Hallelujah. Sijui kama kuna watu wanasaidika kwa hii nyumba. Najua ninaongea vitu za kawaida za kukusaidia wewe. Wewe, ili utoke hapo huko. Ili tukiongea kuhusu giving to God, tunaongea kuhusu giving something that we have in our hands. Praise the Lord. Hallelujah. Ni makosa kubwa saa hii ati tukasema kila mtu apate. Unajua noti ile ndogo sana ni 1,000. Noti ile ndogo sana Kenya ni 1,000. Kuna mtu ananiambia ni 50. 50 si noti ile ndogo, 50 si noti. Pahali tuko Kenya 50 is not a currency because inanunua nini? Hakuna. Kama hainunui ni pesa kweli. Noti ni kitu ukitoa kwa mfuko hivi unapeana, unapewa change. So noti ile ndogo sana Kenya saa hii ni 1,000. Saa hii tukaambiana kutoka wapi? Hapa kwa Maina. Niachie. Nimeambiwa niachie hapo. Hallelujah. Nimeambiwa niachie hapo. Hallelujah. So we need to change from where? Yes. Ili si tu upate pesa ya kuleta kanisani, upate pesa ya kusaidia maisha yako. Ukiendelea kujenga maisha yako, pia kanisa inajengeka. Inajengeka. Hallelujah. Imagine saa hii ninafaa hii church tunafaa kuinua juu. Inafaa kuinuliwa na milioni 1.5 kwa saa hii. Lakini tukasema by December tuwe tumeinua hii kanisa, nyote mtatoroka. Maana mtajua ameanza kuitisha pesa tena. Hiyo pepo ya kusema sina ishindi katika jina la Yesu. Maana chenye huo unasema ndicho uko. Chenye huo unasema ndicho uko. Hallelujah. Niseme tena, pepo ya kusema sina ishindwe katika jina la Yesu. Praise the Lord. Yaani ulizoea kusema huna, hata we mwenyewe unajiambia huna. Samuel, enda ukanunue soda, enda ukanunue soda. Lakini sina pesa, sina pesa. We, yani mimi mwenyewe kuna kitu inaniambia enda ukunywe soda na kuna ingine inasema sina pesa. Sasa nimesema ile ni kidogo sana soda, nunua nyama. Enda ukanunue nyama, enda, sina pesa. Yaani mpaka we mwenyewe unajiambia huna. Uliambianga watu mpaka ikaingia kwa system, hata we mwenyewe ukaanza kujiambia sasa, hata mimi sina pesa, hata mimi. May the Lord help. Ama niseme tu Mungu anisaidie, wewe asikusaidie. Mungu atusaidie. Hallelujah. Now, tutadili na foundations ambazo ziliwekwa na wazazi wetu. Tutadili na foundation za sisi kuwa weusi. Tutadili na foundation ya wewe kuzaliwa huko ulizaliwa. Unajua kuna wengine walizaliwa huko Western, wengine wakazaliwa huko Eastern, wengine wakazaliwa huko Mlimani. Yaani kuna zile vitu ulipatanga kwenu zikisema hapa tunakaanga hivi. Hata kuna wengine walizaliwa hii Nairobi, wamefungua macho hivi wakajipata wakiwa Nairobi, lakini hiyo Nairobi inawaulizanga ulipatikana huku aje? Ulipatikana aje? Hey, Mungu atusaidie. So we will pull down strongholds ambazo ziko kwa akili. We will uproot foundations. Mimi nataka kuwafanyisha kitu itafanya kazi ambayo si hapa tu imewahi fanya, imefanya mahali kwingi. So nataka kuwaonyesha kitu itafanya kazi. Praise Jesus. Pastor Susan, si nilifundishanga hii topic siku moja, nikaanza kupatia watu kifunguo ya gari.
Naambia mama, wewe si uende driving school. Na akitoka kwa kanisa hivi akifika kwa nyumba anapata gari ilimngoja huko. Sasa wewe unakaa hapa. Ni siku gani alikupatia gari uendeshe? Ama uliangalia ukaona screen ni kubwa? Kamwambia hii wacha tuache tu. 2016. Nisalimie. Ukifikisha miaka 10 kutoka, unajua next year itakuwa 10 years. 10 years. Tukifika 10 years, uendeshe tena. In Jesus name. Si mliruhusu nipe huyu gari? Next year uwe na gari. In Jesus name. Praise the Lord. Nani mwingine hapa ameendesha gari? Uko na driving license? Okay. Inafanya nini kwa sanduku? Una gari? Umekuja kuitisha? Ulikuja kuitisha? Unataka? Saa hii kwa maana nimekuambia. Yaani uko na driving license? Okay. Nimfanyia nini huyu? Nimpe gari? Ama ulikuwa unataka kuendesha huko kazini yako? Haya, leta nikupe gari. Unataka gari lini? Baba, katika jina la Yesu. Hii mikono kama ilishika steering mpaka akapata driving license, umpatie gari haraka iwezekanavyo. In Jesus name. Amen. Ninataka wandada tu, wandada tu. Ni dada mwingine gani ameendesha gari hapa? Kuja nikupatie lori ya Isuzu. Ama unataka kagari kadogo? Unataka lori yenyewe? Hey, ya. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika matamanio ya moyo wake mpaka akaendesha gari, anaiona hiyo lori venye inakaa. Tukifika next year, mbingu ifungue kwa sababu yake, aipate katika jina la Yesu. Sema amen. Si imekuja? Pokea. Ni dada mwingine gari hapa ameendesha gari? Yaani praise and worship hii na hii urembo yote hamjaendesha gari? Jesus Christ. Sasa wafanye nini? Okay. Nianzie na ile hapo mwisho. Kwa nini hujaenda driving school? Hauna pesa ya kwenda driving school? Iko. Okay, unataka kwenda driving school lini? Next month? Haya, kuja. Unataka aina gani ya gari? Mazda Axela. Wow. Wow. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia gari smart. Smart kwa hii mikono. Katika jina la Yesu. Inapofika next month, huyu dada aende shule ili awe na legal right ya kupata gari kwa hii mikono. Wewe mikono, pata gari. Mazda Axela. In Jesus name. Amen. Unajua ninafanya hivi kwa nini? Nimechoka kupaki gari peke yangu pale. Nimechoka. Sasa nilikuwa nimesema basi, na kama hamtaki kuleta magari, si mnifanye niende mahali magari itakuja. Ati nini? Wacha niulize tena. Kama hamtaki kuleta magari hapa na mimi nataka compound iko na magari, si basi niende mahali magari itakuja. Okay. Zinakuja. In Jesus name. In Jesus name. Nilikwambia uanze kutayarisha. Unajua mimi natakanga vijana wote wawe na yes. Sikuwa nimeongea na wanaume. We, enda shule. Ukuja na hiyo siku nyingine ukuja na driving license hivi. Na uone gari zikianza kuingia kwa hii nyumba. In Jesus name. Tulisema tunaondoka saa 7 na saa 7 imefika. Simama kwa miguu yako. Unasikia kama uko tayari sasa kutoka kwa umaskini? Kabisa.
Ushatoka kabisa. Mi nataka uombee kichwa yako, uishike, uiambie transform, uiambie geuzwa, geuzwa, geuzwa. Hata usiombe maombi 10, omba tu ombi moja. Wewe kichwa, wewe akili yangu, geuzwa katika jina la Yesu Kristo. Si uende mbele za Bwana, anza kuambia hiyo akili igeuke katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehovah God, ninaomba akili yetu igeuzwe. I pray that our mind will renew today in the name of Jesus Christ. Oh God, transform us, oh Father, through the renewing of our mind in the name of Jesus Christ. Ninaomba hii akili yetu hii ianze kuchange. Hii akili yetu hii ianze kuchange katika jina la Yesu Kristo. Ichange kuanzia saa hii. Kila ngome katika mawazo yetu iliyojengwa na mawazo yakakauka, ya kwamba hatuwezi pata, ya kwamba hatuna, ninaomba saa hii hii ngome ifunjike katika jina la Yesu. Wewe ngome funjika, funjika saa hii, funjika kutoka kwa mawazo yetu, funjika kutoka kwa akili yetu katika jina la Yesu. Wewe ngome funjika, ninakufunja, funjika, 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 funjika katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia utajiri, ninaachilia pesa, ninaachilia neema, ninaachilia roho ya kutengeneza masaa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya kutengeneza masaa, naachilia roho ya kutengeneza masaa, naachilia roho ya kutengeneza masaa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, my Father, my God, I pray today, God Almighty, you will change our mind. You will build us, oh God. You will take us to another level in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, ni asante maana unafanya jambo lifanyike katika maisha yetu katika jina la Yesu, katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Akili yetu inabadilika na unatupeleka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Yesu, kwa maana umesikia. Guza hiyo akili, guza hiyo kichwa, badilisha huyo mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Tupeleke level ya juu kwa maana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Sasa nataka ukiwa umeguza hiyo kichwa yako, sema Bwana Yesu, ninataka unibadilishe kwa kugeuza mawazo yangu. Bwana, ninaomba unibadilishe kwa kugeuza mawazo yangu. Kuanzia saa hii nifanye mawazo yangu yawe mapya, macho yangu yaone kama wewe katika jina la Yesu. Macho yangu yaone kama wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu na umenibadilisha. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen.